Watu waadilifu. Kwani hatuyafuati kuyasimamia? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hebu tupunguzeni sana mzaha kwenye dini. Tupunguzeni sana mzaha kwenye dini. Tupunguzeni sana. Juzi hapa tumemrejesha mama katika haki. Huyu bwana Paulo leo tumjibu, anasema wewe mnasema alinunuliwa, unamlisha maneno, mimi nitamlisha maneno ya nini? Kwani umesikia Uislamu unataka watu? Uislamu hautaki watu wewe. Sisi ndio tunataka Uislamu. Uislamu hauhitaji watu. Kwanza tukabanane bule peponi bwana. Tumebanana hapa na peponi tukabanane. Wewe hata usiposilimu acha. Peponi tutaenda peke yetu wachache tukale kuku na mtume wetu. Siku ya Kiyama Muhammad kasimama mbele, tumeshika bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tunakwenda janna wallahi. Pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi, Mungu anasema wataingia wamchao Allah. Waumini walikuwa wakifunga, wakijizuia na matamanio ya dunia. Allah anawaambia ingieni sasa, ingieni waja wangu. Wakalale kwenye magodoro ya dhahabu, wakalale kwenye magodoro heri ya dhahabu, yamezungukwa na hulu laini, wanawake bora ambao wametakasika, ambao hawaendi period. Sio wanawake wa duniani kwambia leo niko katika siku zangu, leo sitakuja. Wewe wako wanawake kule wanatusubiri, usifanye mchezo. Wako wanawake. Sasa unaposema umemlisha maneno, maneno gani tumlishe? Mimi naweza nikamlisha maneno mtu? Yule dada aliyesilimu kasema yeye alikuwa anasomea usista. Unasema uongo. Mmemchukua mnataka mnasema anasomea usista. Tuseme sisi ya nini? Acha chuki. Ulaya makanisa yanafungwa, uoni? Tuseme sisi tumlishe maneno yetu, tuseme alikuwa anasomea usista. Usista alikuwa anasomea. Na ndio maana namba zake kaziweka pale, hana wasiwasi, muulize yeye na umhoji atakueleza. Sasa unanihoji mimi? Si namba zake ziko hapo. Na bahati nzuri dada tayari anasoma dini, na ukitaka mpigie, mwambie nisomee Qur'ani. Wallahi sasa hivi ameshaanza kusoma Qur'ani na tayari ameolewa na ndoa imefungwa. Kwa taarifa yako, na aliyemuoa Muislamu. Tayari yule dada tayari ameshaolewa na ndoa yake imefungwa na mambo yake safi. Sasa wewe kama unachukia, kwa wewe chukia tu bwana Paulo. Tunakueleza ukweli. Tunafunga milango na madirisha, sijui tutatokea wapi. Kwa swala la kusema kwamba tunasilimisha watu ni wale wale, ulitaka tusilimishe watu gani? Nyani polini? Poko sema ni wale wale ndio tunasilimisha. Kwa Waislamu nakuelezeni ukweli, nafasi na sehemu ya watu waliotakiwa kazi tuifanye kwa moyo mmoja ni kazi ya kuhubiri watu dini. Lakini nimepiga kelele Mwaipopo mpaka leo, Waislamu duniani kote niliweka tufanye fundraise. Harambee, tumechemka. Ukiambia mtu anakuambia yule ana njaa, yule ana njaa, twendeni jamani. Mpaka leo hatujapata hata vyombo vya kutangazia dini. Leo hii vyombo vya kuhubiria dini tunakwama. Kamera za kurushia matangazo yetu ni shida. Microphone ni shida. Waislamu wako Ulaya, wako Arabuni, wako wapi? Wana mapesa tu, hawataki tu kwa kibri. Lakini wakiomba wachezaji wa mipira, wasanii wa muziki wanatumia vyombo, wanafanya kila kheri. Tajiri anasubiri wakati wa kwenda hija akuletee tiketi. Aya, nenda ukahiji. Nani amekwambia anataka kwenda hija? Hija ni wito, na ni wito kwa wale Mungu amewapa riziki waende. Wewe kama kweli unataka kupata pepo ya Mungu, andaa silaha za kupambana na wasiokuwa Waislamu. Sisemi silaha uandae bunduki, silaha ni maneno na elimu. Basi ndio silaha kubwa yetu hii. Sisi hatuhitaji bunduki wala jambia wala panga. La nini? Tunahitaji dini iende kwa hoja, kwa mjadala. Leo mijadala Tanzania tena haifanyiki. Hivi nyinyi mjiulizi? Haifanyiki. Haifanyiki Tanzania mijadala tena. Kina Mazinge wote kimya, kina Sule kimya, kina Mwaipopo ndio sisi bado tunasema kwenye YouTube. Lakini ile mijadala sasa haifanyiki. Tuliandaa mjadala hapo. Tuliandaa mjadala kusini. Wallahi nimetoa wito Waislamu, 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 changieni Waislamu, tunatafuta mfadhili atusaidie. Tena budget yenyewe ilikuwa kama milioni 20 tu. Milioni 20 tu. Nchi nzima na dunia nzima. Nchi nzima na dunia nzima. Mpaka leo Waislamu milioni 20 imekuwa wimbo. Mtu anakuambia Mwaipopo yule anataka hela tu. She, mimi ningetaka hela ningebaki kanisani. Nataka nikwambie ukweli. Kama Unataka pesa, nenda kanisani. Uwezo wa kusema ninao, uwezo naijua Biblia, Qur'an naweza nikaichambua, ningiingie, ningebaki kwenye Ukristo, ningekuwa multi-billionaire. Lakini ni pesa za dunia. Kesho kwa Mungu hakuna pesa. Kesho kwa Mungu kuna amali. Kesho kwa Mungu kuna thawabu. Ningetaka pesa, ningebaki katika kanisa, ningekuwa multi-billionaire. Waangalieni kina TB Joshua, waangalieni wachungaji wote duniani, South Africa, Tanzania hapa wapo, sitaki kuwataja majina. Hakuna mchungaji mwenye njaa, wote ni mabilionea. Hata mimi ningekuwa bilionea, lakini mimi namshukuru Mungu kunipa maisha haya. Aninyime vyote Mungu kunipa Uislamu ni ukamate, ndio neema kubwa. Lakini tunasema tusio masuhulia kesho mbele ya Mungu. Watu mnaomiliki uchumi, subirini kesho siku ya Kiyama, na hapa kwa dini ya Mungu mtalia kilio cha kusaga meno. Watu mnaomiliki uchumi, mnaomiliki pesa duniani mlipo, bila kuangalia Uafrika wako, Uarabu wako, Uzungu wako, Uhindi wako, Upakistani wako, sijui Uchina wako, siku ya Kiyama watu watalia kilio cha kusaga meno. Watamuomba Mungu awarejeshe duniani wakatoe sadaka, lakini nafasi haitokuwepo. Milioni 20, milioni 30, milioni 15. Kuna watu wananuka pesa, wameshafanya booking kwenye makombe ya dunia huko, mahoteli ya kifahari, kwa siku wanatumia milioni 50, wamefanya booking huko, lakini booking ya kwenda kwa Mungu hawataki. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mimi nimeyazungumza haya kwa uchungu wa dhati wa dini. Hali sio kabisa, tunajidanganya tu, tunadanganyana tu kwamba tunampenda mtume. Uongo. Wanaompenda mtume ni kumfata mtume, sio kumsifu mtume. Mtume nafaa tumfate, tuvae kama alivyovaa, tule kama alivyokula. Tabia yake mtume ndio tabia yetu sisi. Mungu amelisema ndani ya Qur'an, sema Muhammad, waambie hao, ikiwa kama nyinyi kweli Waislamu mnampenda Mwenyezi Mungu, nifuateni mimi mtume. Mkimfuata mtume nitakusameheni, Mungu atawasameheni madhambi yenu. Kwa hiyo hapa tija kubwa sio kumsifu mtume, kumfuata mtume. Alafu baadaye ndio tumtakie rehema kwa Mwenyezi Mungu. Tumtakie rehema. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tumtakie rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tumsifu. Kwa hapa tatizo kubwa limejikita hapo. Jamii kubwa sana mfungo sita huyu inamsifu, lakini kumsifu hata wewe mtu yote anaweza kukusifu tu, lakini hoja kubwa ni kumfuata mtume. Na haya ni maneno yake mwenyewe Bwana Mkubwa amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza Umar ibn Khattab, unanipenda kuliko nafsi yako? Umar akasema hapana, nakupenda mtume kuliko nafsi yangu. Mtume kasema hatoingia mmoja wenu peponi nyinyi Waislamu. Maneno yake mwenyewe mtume kayasema mbele ya maswahaba zake, mpaka mmoja wenu anipende mimi kuliko mali yake, kuliko mtoto wake, kuliko mke wake, kuliko chochote kile, kuliko hata nafsi yake yeye. Yani umpende mtume kuliko hata nafsi yako. Haya ndio mapenzi, sio kusubiri mfungo sita mpaka mfungo sita tumsalie mtume, mfungo sita mpaka sita tumsifu mtume. Shughuli ile ilikuwa na wali, ilifana, finyango zilikuwa nyingi, ilifana. Ikifana ndio nini? Shughuli popote watu wanakula, hata kwenye Christmas wanakula wali, kwenye Pasaka wanakula wali, everything wanakula wali. Je, na wale na wao? Sisemi jamani kwamba maulidi watu wasifanye, mimi sina elimu hiyo, lakini nazungumzia tabia zetu kuhusu bwana mkubwa huyu, kuhusu mtume huyu. Ni lazima mtume tumfate tabia yake. Mtume alikuwa mkweli mwaminifu. Mtume alikuwa mkweli mwaminifu. Mtume alikuwa mkweli mwaminifu. Tena hata Biblia pale imepasa kidogo, imesema hivyo. Kapi ngapi ile Habakuki hiyo kama sikosei. Imeeleza haya mambo. Imeeleza haya mambo. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Ufunuo Yohana 16:19. Tazama na farasi mweupe na mwenye kumpanda ni mkweli mwaminifu. Hii ndio sifa ya bwana mtume. Kwa ndugu zanguni, sisi ni wababaishaji kwa asilimia kubwa, wajanja wajanja, mabakhili, ni watu ambao tunamuonea ubakhili hata Mungu, hata nafsi yake Muislamu anaonea ubakhili. Mungu umeomba amekupa pesa, anakuambia katika nilichokupa toa kidogo ili nikakupe pepo, hutaki.
Haya, angalia tulivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuwekezeni kwenye kutangaza dini, na tuwezi kutangaza dini bila kuwa na uchumi. Na popote mlipo watu wenye uchumi, jueni kwamba kesho mtajibu. Hakuna maelezo wala nini, kesho mtajibu. Hakuna chochote cha kudanganyana, kesho mtajibu. Na mkifanya mchezo daftari mtapewa kwa mkono wa kushoto, chukueni kitabu. Siku ambayo watu watasimama safu hadi safu. Dunia mwisho wake ni wapi? Nuhu aliishi miaka 950. Anaulizwa, umeionaje dunia miaka 950 Nuhu? Anasema nimeiona sana, mtu aliingia mlango huko akatokea mlango wa nyuma. Miaka 950. Hamna kitu katika dunia. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati roho inatoka sasa, imefika inatoka, anapigiwa hodi na malaika. Tena ameingia malaika kwa heshima kwenye nyumba ya Mtume. Anasema niingie enyi watu wa nyumba ya Mtume. Na aliyemuona malaika yule kwanza ni Fatuma mtoto wa Mtume. Lakini kuna vitu Mtume aliulizwa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi umeionaje dunia wewe? Unataka kuishi kama alivyoishi Nuhu? Nuhu aliishi miaka 950. Ingekuwa ni mimi na wewe Mtume tumemuona malaika Mungu katuletea, tunamuona. Mungu atuulize mnaionaje dunia? Unataka kuishi kama Nuhu? Ningemwambia mimi malaika kamwambie Mungu aniongeze 50 iwe 1000. Kamwambie malaika niongeze iwe 50 iwe buku kabisa. 950 niwe, mimi mwambie niongeze na 50. Lakini Mtume alimuuliza malaika baada ya hapo ni nini? Akawe baada ya hapo ni mauti, ni kifo, ni kifo. Fatuma mtoto wa Mtume anahamanika. Alikuja kwa Mtume akamnong'oneza, akamwambia Fatuma usihamanike. Baada ya kifo changu utaishi muda mchache na utakufa, utakuwa na mimi peponi. Akacheka sana Fatuma. Sisi hatutaki kuwa peponi na Mtume. Hatutaki kuwa peponi na Mtume wetu Muhammad. Au hatuamini kama kweli ni dini ya Mungu? Au hatuamini kama Muhammad ni mtume? Kama tuna imani kweli, ni lazima tushikamane na Uislamu, tubebe kwenye mabega yetu kama walivyobeba kina Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, kina Abubakar Sadiq radhiyallahu anhu. Na wakitajwa Ijumaa yote Amiri Muuminin Abubakar Sadiq, watu wanasema duniani radhiyallahu anhu, radhi za Mungu ziwe juu yake. Wewe na mimi ukitajwa hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna lolote. Watu walitoa uhai wao katika vita vya Tabuk, walitoa uhai wao katika vita vya Badri, katika vita vya Handak, katika vita vya Uhud, wakatoa, wakasacrifice maisha yao. Wewe umesacrifice nini bwana? Ukiambiwa changia shilingi $1, roho inakuuma, inakuuma. Changia $1,000, roho unaona la, ndio wizi, michango imezidi. Mnadhani mtaingia peponi hivi hivi kabla hajakukuteni kama waliokuta walioamini kabla yenu? Walipata misukosuko na madhara, wakasema nusra Mungu itakuja lini jamani? Na wallahi sisi tunaoshirimu katika hii dini tunakushangaeni sana mliozaliwa katika dini. Nashangaa sana. Tunashangaa sana sisi tulioshirimu. Yaani tunakuwa ni watu wa ajabu sana Waislamu wenzetu. Samahani kwa kuambia hivyo, sio wote, baadhi tunaona ni watu wa ajabu, yani ajabu mno, mno kuliko mno. Dini kama hii mnaichezea? Neema kama hii, njia ya kwenda peponi mnaichezea, mnaweka miba njia ya kwenda peponi, tena unajitega mwenyewe. Subhanallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah alladhina ma huwa shiddaw walkufaru ruhamau. Muhammad ni mtume wa Mungu na wale walioko pamoja naye ni wakali kwa makafiri, wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja, wakitafuta radhi na fadhila za Allah. Fadhila tunaitafuta wapi? Wapi? Tena hata swala la kusali hili, Waislamu hata kusali kwenyewe ni shida, ukitaka kujua kwamba sisi ni wasanii tu. Wallahi nakwambia, niyo misikiti yenyewe tunajenga, wasaliji wako wapi bwana Lugha? Wapi tunasali? Dalili ya kwanza kusali watu msikitini ni alfajiri, utajua kwamba hapa kuna wanafiki au kuna wakweli. Alfajiri na sala ya Isha. Nionyeshe msikiti unaojaa. Tunazidiwa hata na Burundi. Nimekaa Bujumbura mimi pale Buyenzi, nimekaa Rumonge, nimekaa wallahi Buyenzi alfajiri misikiti inajaa. Nimekaa Buyenzi alfajiri misikiti inajaa. Rwanda Kigali pale Nyamirambo misikiti inajaa. Tanzania msikiti haujai. Nionyeshe msikiti unaojaa alfajiri.
Ya swafu tatu.
Ukijaa sana safu tatu alfajiri, isha safu mbili, kuonesha kwamba watu hata ibada ya swala hatufanyi. Na sala ndiyo nguzo ya mambo yote, na haya ndio Yahudi ameona. Aliwahi kutamka Yahudi akasema, Baitul Muqaddas siku ikijaa alfajiri kama Waislamu wanavyojaa Ijumaa, basi Waislamu watatupiga. Lakini kwa Waislamu wao wanaosali Sala alfajiri safu mbili nitapiga mpaka watakiona kiama changu. Yahudi alisema. Kwa hiyo hata kusali kwenyewe hatusali, ni ujanja ujanja, mapengo mapengo, ni ujanja ujanja tu ndugu zanguni. Lakini misikiti inajengwa mizuri, misikiti ya kisasa. Sasa unaweza ukashangaa hii dini inakwenda vipi jamani, mbona vice versa? Ndugu zangu ni Waislamu, Waswahili wanasema kila chenye mwanzo kina mwisho. Mimi siachi kusema, nitasimama, nitasema, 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 na nitakufa nasema, na nitakufa nasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio haki, sio Uislamu wa ndevu na vilemba. Hata ndevu hata Messi anazo, hata Messi anafuga ndevu mabwana. Uislamu ni vitendo. Huwezi kutambua mcha Mungu tabia yako mbaya, una kisilani, jaziba, uchoyo, ulafi, ubinafsi, chuki. Na Mtume alikuwa ni Muislamu tu. Haya madhehebu yametoka wapi? Nielezeni, Mtume alikuwa swali sunna, Mtume alikuwa salafi, Mtume alikuwa Shia, Mtume alikuwa Ibadhi, Mtume alikuwa Sunni? Mtume alikuwa ni Muislamu na maswahaba radhiallahu anhu walikuwa Waislamu. Haya madhehebu ni mifumo ya kimagharibi ya kuwagawa watu ili kuweza kuwatawala, wagawe watawale, na wamefanikiwa. Mfano, angalieni kama Uyahudi wanaofanya Irani sasa hivi. Ule si Uyahudi sheikh? Watu mnakwenda kuandamana Irani, eti mnaandamana wanawake mkiwa vichwa wazi, eti hatutaki kuvaa hijabu. Sasa mnakwenda vichwa wazi, nyewe mna akili kweli? Alafu mnajiita nyinyi Waislamu kweli? Mna akili sheikh? Waislamu mkaandamane eti hatutaki kuvaa hijabu. Kama kuna mtu amekufa mmoja Irani, si zipo taratibu, waliomuua kina nani washtakiwe? Sasa hoja ndio muandamane. Hamuoni kwamba baadhi ya Waislamu ni watu wanaotumiwa tu na Mayahudi? Unatembea unapinga hijabu, wakati swala la hijabu kuvaa na kujihifadhi mtoto wa Kiislamu ni amri ya Mungu, sio ya kwake Ayatullah, sio ya Muislamu yoyote, ni amri ya Mungu. Leo Irani wanapinga sasa, hatutaki hijabu, wanataka magharibi. Wanapinga, wataki dini, wanataka magharibi. Si watu wa ajabu, kama walivyoipinga Sudan nani kwa Gaddafi Libya. Leo yaliwakuta mazito kuliko walivyokuwepo Gaddafi. Mimi niishie hapo, mengi nimesema. Atakaye amini amini, atakayeona haifai haifai. Endelea kusubscribe na kucomment na kushare, sambaza hii ujumbe ili ufike sehemu kubwa. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo, ukitaka kuniuliza ukweli wa hili nitakujibu. Wewe niulize, mimi ni mpole muda wote nitajibu. Uwe usiku saa 8 mimi silali, na kesha nasoma, nafanya ibada zangu za siri na za faragha. Kwa unaweza ukanipigia tu kwa WhatsApp, namba yangu hiyo hapo juu kwenye simu yako, nipigie kwa WhatsApp. Ukiwa Tanzania nipigie kwa namba ya kawaida ni ya Voda. Ukiwa nje piga kwa WhatsApp, tuweze kushare idea, tuweze kuzungumza, kubadilishana mawazo. Na kama unahitaji kudhamini na kusponsor dawa, basi wewe piga tu popote, mimi tutaongea muda wowote. Na kama katika mazungumzo nimekukwaza, naomba unisamehe. Lakini kama niko right, sitakuwa tayari kuomba radhi kwa maneno ya Mungu. Na ndio maana nimejikita kwenye maneno ya Mungu na ya Mtume. Siko radhi kugeuka mimi nyuma nikawa chuma. Nitaendelea na msimamo wangu. Sina chuki na mtu, Mwaipopo wa watu, wala sihitaji kuua mtu, wala sihitaji kumdhuru mtu. Hii ni dunia, kila mmoja nao haki ya kukaa. Muislamu ana haki, Mkristo ana haki, Yahudi ana haki, yoyote ana haki. Na ndivyo Mtume alivyoacha watu wakae kwa haki. Ila Mtume alisimamia dini, hakuacha watu wanazini, wanalewa, wanaharibu dini eti kwa sababu hivi na hivi. Tutasema, tutakataza mabaya, tutaamrisha mema, lakini tutakuwa tayari maneno yetu na ya Mungu wetu na mikono yetu ilichafakae damu za Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hatupo kwa ajili ya hilo. Tupo tayari kufa tukiwa mikono yetu na miili yetu yote na maungo yetu yote yako katika hali salama, na malaika wakitupokea kwa njia ya amani na salama, tusiwe tunanuka damu za Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu. Hilo ndio lengo letu tu. Hatuhitaji mapigano wala mauaji. Kwanza Mungu amekataza kuwalazimisha watu katika dini. Kazi yetu ni kufikisha tu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Nikutakieni mchana mwema, usiku mwema, na Mungu atuweke kuwa wamoja Waislamu na atupe yakini na tujalie tufishe tukiwa ni Waislamu, na kiyama Allah atuingize peponi kwa huruma yake, tuyachukie maovu na mabaya kwa msaada wake Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.